Tukirudi kwa hawa jamaa zetu hawa sijui ni wanachama wakina Dr. Mo, wakina nani GB, hawa wamefanya kosa kubwa sana, lakini ndo tunarudi pale pale kwa sababu hawana nini ile elimu. Elimu itakusaidia kujua kitu gani sahihi, kitu gani si sahihi. Je, kukiwa kuna tatizo unatumia approach gani? Haya yote yanahitaji nini? Knowledge ya kuweza kuapproach. Sasa ukiuliza jukumu la kuzungumzia shida za mwekezaji ni la kwao? Hapana, jibu litakuja hapana. Ambao wanajua undani wa mwekezaji ni board of directors. Wao ndo wana hiyo mandate ya kujua mwekezaji ana changamoto gani, kama anaidai club. Hakuna official statement ambayo imesema kwamba Mo anaidai club au taarifa ya ambayo imewasilishwa kwa namna yoyote ile ya kusema Mo anahitaji. Zinabakia kuwa ni zile rumors tu za chini chini ambazo hata kama zina ukweli wao hawakupaswa kuwa mstari wa mbele kuja kuzungumzia hilo. Lakini pia ni kosa hilo, jambo la kwanza.
Ni kosa lile.
Lakini jambo la pili, wamezungumzia uwajibikaji wa mwenyekiti. Ni kama wanajijibu wenyewe. Hao hao kundi hilo hilo ndio lilimchafua, liliwahi kumchafua Mangungu. Kundi hilo hilo wakapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ni kama wanajijibu wenyewe, yani wanajiuliza na kujijibu wenyewe. Mangungu sio apepewe, Mangungu afanye nini, afanye nini, lakini mwanzo wao ndo alimchafua. Sasa hivi wanajijibu, yani ni kama mtu ambaye anajizungumzisha yeye mwenyewe na kujijibu ye mwenyewe. Kwa sababu nani mwingine alisema hawafai? Wao ndo walimwenezea hizo chuki, na of course wapokeaji wanapokea, wanamchukia. Kwa hiyo sasa hivi wanaanza tena nini. Kwa hiyo kwenye issue ya Mangungu kuna vitu wamevizungumza, ikiwemo kuna kipindi Simba ilikuwa ina changamoto ya kifedha, haina pesa ya kusafiri kwenda sijui Misri kucheza na Al Masry, nafikiri kitu kama hicho waliwasilisha. Sasa wao hizo taarifa wamepewa na nani? Na huyo alowapa taarifa, kwa nini yeye ambaye ndo ana undani wa hizo taarifa asizitoe, awatume wao? Kawatuma wao kama nani? Si unanielewa vizuri?
Na kuelewa point yako.
Yaani wao kawatuma kama nani? Na kama kawatuma, kwa nini yeye muhusika? Kwa mfano wamesema Mangungu ndo alienda kukopa. Kwa nini Mangungu asingesema haya mambo kuweza kuwaambia umma? Kwa sababu ukija hata kwenye misingi ya uongozi wa umma pamoja na mawasiliano ya umma, mara nyingi kiongozi ndo anatakiwa awe sura ya kuweza kuwasilisha kitu ambacho kinaikabili taasisi, especially kiongozi ambaye anahusika na mambo hayo. Kwa hiyo Mangungu ndo anayehusika na wanachama, yeye ndo kiongozi wao na yeye ndo sura ya club. Kwa hiyo yeye ndo alitakiwa azungumzie hizi changamoto kwamba kuna kipindi, tena kwa kauli nzuri tu kwamba kuna kipindi Simba ilipitia changamoto 1 2 3 4 5.
Sio wao.
Mimi nikafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na sio kutuma kundi la watu kwenda kuzungumza kwa niaba. Sisemi kama kawatuma, lakini nazungumza hawa mtu lazima kutakuwa kuna mtu ndo aliwaambia, kwa sababu haiwezekani wao kuweza kujua hizi taarifa basi pasi na kuambiwa.
Kamwambia. Ya, huwezi ukatunga.
Huwezi ukatunga au ukaota.
Ya, ni kweli.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ni makosa. Jambo la tatu, wamefanya defamation. Umeelewa? Pamoja na zile attempt za kuwa sijui racially aggressive na nini, ubaguzi, sijui nitumie hiyo kauli au nini, kwa sababu uwezo kwa sababu Muhindi. Yani Muhindi sijui tajiri yetu Muhindi, yani was it necessary? Hiyo yote inatokana na kutokuwa na elimu. Mtu mwenye elimu hawezi kuzungumza kauli za ajabu kama hizo. Unavyosema tunajua kinywaji fulani ukinywa kina madhara, hapo hujamtarget mwekezaji peke yake. Umeelewa? Kumbuka kuna taasisi ambazo zinasimamia ubora wa bidhaa pamoja na usalama.
Ya, TBS zia.
TBS. Ina maana TBS wameapprove kinywaji ambacho kina madhara kwa Watanzania. Manake hiyo ni kitu ambacho ni kisheria kina uwanda mpana sana, kwa sababu kwanza umechafua brand ya mtu. Jambo la pili, umechafua mamlaka zinazosimamia udhibiti pamoja na ubora wa bidhaa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba hivi vilabu vyetu Viwekeze pia kwenye kutoa elimu kwa wanachama. Alafu jambo la tatu, wao wanaenda pale kama nani? Kama wanachama wa Simba au ma-influencer. Kwa sababu mimi ninachojua hakuna kitu kinaitwa influencer kwenye katiba ya Simba. Influencer ipo kwenye katiba ya Simba? Influencer ni nani?
Kwa mujibu wanaotambua wanachama.
Influencer ni nani? Yaani ni nani yani influencer kwenye katiba ya Simba? Kwa hiyo kuna vikundi vinaweza vikazuka. Kwa hiyo mimi naweza nikaanzisha kikundi changu nikakiita nani nani influencer, ambao nikajipa manguvu ya kuamua fulani hatumtaki. Alafu kuna wale ambao wanampa masaa 72 Mo Dewji aondoke. Unampa masaa 72 kwa kutumia sheria gani au katiba gani ya kumuondoa mwekezaji unatumia? Ndio tunarudi kule kule, hawajui mambo ya misingi ya kibiashara. Umeelewa? Yaani Mohamed Dewji anasimamia mambo mawili. Anasimamia timu ya mpira, maendeleo pamoja na ndio maana hata lawama zao utasikia aliahidi uwanja, aliahidi nini. Sasa transformation haijakamilika. Utawekeza vipi?
Bado mchakato
Utawekeza vipi pesa mchakato haujakamilika? Kwa elimu, wanachama kupewa elimu itakuja kuwa mkombozi mkubwa sana wa hybrid model ownership.
Wakijua watajua nini cha kuzungumza.
Of course, yani kwa sababu the more wanavyozi inazalisha migogoro mikubwa zaidi.
Na hayo mengine hayatakuwepo kabisa. Nakuelewa.
Umeelewa vizuri? Na inakuwa wanachama wanavyokuwa wanakuwa hawana elimu ya kutosha, nimesema ina affect mpaka upande wa board. Kwa sababu watachagua viongozi ambao wataangalia zile factors ambazo si za kiufundi. Pengine watakosa hata kuuliza maswali magumu.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri? Na ndio mambo ya kuzalisha sijui mara Manzoki mara nini, ni kwa sababu mtu ambaye anaenda kuomba kura anaangalia anaomba kura kwa status ya watu wa aina gani. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Nitawapa ubwabwa, nitawafanya hivi. Na ndio maana rahisi hata mtu ambaye hana elimu kununulika inakuwa rahisi, kwa sababu hajui value yake. Wewe unaweza ukapewa 300,000 afu ukaenda kufanya tukio la kisheria ambalo litakugharimu wewe kulipa fidia ya milioni 10. Sasa ile 300,000 itakuwa imekusaidia nini? Kwa mtu mwenye elimu hata ile kumapproach na kuanza kumwambia inakuwa inahitaji uwe na fikra pana kwamba sawa unanilipa, lakini ili jambo je lina manufaa kwa Simba? Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo mwisho siku mimi narudi tena.
Nakuelewa vizuri.
Hao Bayern Munich wana huo utaratibu wa kutoa elimu kwa wanachama wake, kwa sababu wanachama wana 75%. Na uzuri wa Bayern, wao hawajakubali mwekezaji kuja kama mwekezaji binafsi. Wale wamechukua makampuni Adidas, Audi, Allianz, ambao ndo au Allianz ndo wamejenga uwanja, Audi wadhamini pamoja na Adidas, ambazo hizi kwanza ni kampuni kubwa, zina uwezo mkubwa kifedha, wanaelewa vizuri biashara ya michezo na mpira inavyokwenda, pamoja na uwajibikaji wao pia ni mkubwa. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa vilabu vyetu vifaa. Otherwise kwa wanachama hawa hii hybrid model haitotufaa. Ni bora iwe private owned, klabu iwe private owned, kama imilikiwe na mtu mmoja basi, au kama ni wanachama basi wanachama wapewe share yao wote kwa pamoja. Lakini hii hybrid inaweza ikatusumbua kama wanachama wenyewe ndo hawa. Tunaelewa vizuri? Yes.
Sawa sawa. Heavyweight, tumeona Mo Dewji ametoa Simba kule ambako ilikokuwa na sasa iko hapa nafasi ya 5 barani Afrika. Kwa hii kumpa masaa 72 ni kama wanamkosea heshima Mohamed Dewji.
Kwanza hiyo mamlaka hawana. Nimecheka. Masaa 70, wewe mtu anaitwa saa 72, kwanza nimemwangalia nikasema da bwana hii nchi.
Sasa masaa 72 aondoke.
Masaa 72 yani yani unajua hata yani kama vile anampa labda mtoto wake yani ndani kwake, yani kwamba wewe nakupa masaa 72 uondoke ndani kwangu. Yani na mbwa eti kuna eti afunge virago vyake, eti tajiri ya virago.
Imekushangaza sana. Afunge virago. Ile imekushangaza sana hivyo.
Yani sio kwamba nacheka nimefurahi, nasikitika.
Unasikitika.
Unajua kuna ile state ya disrespect au kumvunjia mtu heshima ya kiwango kikubwa mno kuwahi kutokea, ndo kile pale. Hapo tuchukulie labda unajua siku zote wanakwambiaje? Ukiona labda mfano tembo amepanda juu ya mti, huyu amepandishwa.
Amepandishwa.
Sio, unaelewa vizuri? Yani Zile kauli automatically kuna mtu behind. Yani hawezi tu wawe na akili ya siku moja. Halo JB njoo, Dr. Mo, sio nani, Mnandi, sio nani, njooni hapa twende tukafanye press conference tuzungumzie kuhusu, sio unanielewa? Yani manake lazima kulikuwa kuna plan. Umeelewa? Tutafute watu ambao watakubali kufanya hii kitu. Wakakaa, wakapewa script kwamba tufanye 1 2 3. Nyinyi mmekubali kwamba tunamponda Mo Dewji? Tumekubali. Kwa hiyo tunafanyaje? Bana hapo cha kufanya tuite press conference. Tuite press conference. Vipi tuweke mabango? Tuweke mabango ya simu. Yaani haikuwa issue ya brr, a. Manake ilikuwa issue kwa sababu hamwezi wote mkawa mna mtazamo mmoja ndani ya siku moja. Sio, unanielewa vizuri? Lazima walikaa chini wakakubaliana, wakashauriana, wakaenda kufanya walichokifanya, kitu ambacho ni makosa makubwa. Na kama klabu itatokea ikachekea hili, automatically wakubaliane na mengine mengi kama haya kutokea in the future. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni jambo baya sana, na ndo nafikiri tutapata funzo zaidi ya hichi ambacho kimetokea.
Tumeona klabu ya mnyama Simba wametoa matamko mawili kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Ni wazi kama mnyama amekasirishwa na hiki, na iwapo unamwona mnyama akichukua hatua za kisheria kama alivyobainisha kwenye tamko lake.
Of course wanaweza wakachukua, lakini inaweza isiwe severe kama ambavyo inapaswa kuwa, kwa sababu walichokifanya ni issue kubwa, sio ndogo, lakini wanaweza wakaichukulia katika mlengo wa kuwaadabisha tu. Unajua kwamba ngoja tuwaadabishe kidogo, isiwe severe kama inavyopaswa kuwa. Kwa sababu kitendo cha kukashfu bidhaa inaweza kisheria inaweza ikawa nyundo kubwa sana, kesi kubwa mno. Unaweza akadai compensation. Anaweza akadai compensation. Mimi kwa kauli yake ilosambaa kwenye vyombo vya habari imeniathiri bidhaa zangu kwa kiasi fulani. Akikwambia imeathiri bidhaa zake kwa 5% tu, tuchukulie 5. JB anatoa wapi 5% ya uwekezaji uliofanywa kwenye vinywaji vya alivyovitaja? Hawezi, kwa sababu 5% tunaweza kwamba bana ni milioni 700. Mfano 5% tu ya uwekezaji uliofanywa hapa ni milioni 700, kwa sababu kwa siku watu ambao wanafanya day work tu katika vile viwanda inawezekana tuchukulie wanalipwa labda 5,000, 6,000, tuchukue 6,000, mara nyingi inakuwa 6,000. Wapo zaidi ya watu 1,000. Kwa hiyo piga hesabu 1,000 mara 6,000 ni shilingi ngapi? Hiyo ni posho tu ya wale madei waka wa siku moja. Wa siku moja. Sasa bado kuna magharama mangapi ambayo kampuni na nini. Kwa hiyo pesa nchungu mzima, na ndio maana mimi narudi kwamba mwisho wa siku hivi vyombo vya habari visitudanganye tukawa tunaropoka ropoka. Umeelewa? Yaani unatakiwa uwe ubalance maneno yako. Inaweza ikakuharibia pakubwa sana ukajikuta unateseka.
Sawa sawa. Hivi tumezungumza mengi sana, tumalize na hili hapa. Huku Mangungu analaumiwa, wapo wengine wanamlaumu Mohamed Dewji. Wewe unamwona nani ambaye ana shida ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ukiachana na hilo swala ambalo umetoa kuhusiana na elimu inakwenda kuwasaidia wale wanachama? Uko upande gani hapa? Nani anastahili kulaumiwa?
Mimi nachokiona ni mfumo ndo unaiangusha Simba. Si Mangungu, si Mo, si nani. Kwa sababu mfumo nimeutaja ni hybrid model ownership, yani maana yake wanachama na mwekezaji au wawekezaji washirikiane kuendesha klabu, si ndio? Hiko kitu ndo changamoto, especially nikasema especially kwa hizi nchi zetu ambazo wanachama wake elimu yao kuhusiana na mambo haya ni ndogo. Hawana elimu ya kifedha, hawana elimu ya tuseme masoko ya michezo, hawana elimu ya sheria, hawana elimu ya chochote. Ni ngumu kwa sababu watakuwa wanaendeshwa zaidi na hisia kuliko utaalamu wa mambo. Kwa hiyo akibadilishwa Mangungu akaja mwingine, tatizo litakuwa solved ndani ya muda mfupi, lakini baadaye litajitokeza tena. Akibadilishwa mwekezaji, akija mwekezaji mwingine atakuwa na shauku ya kutaka kuwa na kauli ya mwisho, atataka kupata investment in return au return in investment, maana yake Pata faida ya kile kitu ambacho tayari anakiwekeza kwenye club, maono yake atakuwa kwenye jinsi gani ya kuingiza fedha na kufaidika kupitia club. Wanachama hicho kitu hawataki na nini. Kwa hiyo tatizo baadaye litakuja litarudi pale pale. Mwisho wa siku mwekezaji huyo pia ataonekana mbaya na nini na kwa hiyo mfumo ndo changamoto ya Simba, na sio tu ya Simba, hata ya Yanga pia. Baada ya muda utasikia hizi kelele. Ngoja timu ianze kuvurunda utaanza kusikia yes. Na sakata nimelifuatilia, nimeliona. Mimi kwa upande wangu ukiniuliza, kwa sababu jana kulikuwa kuna press conference ambayo mashabiki wenye mgawanyiko, manake kulikuwa kuna mashabiki ambao wanaamini mwekezaji Mohamed Dewji ndo ana changamoto, lakini kukazuka baadaye tena press nyingine nilikuja kuiona baadhi ya mashabiki wengine nao ambao ni kutoka matawini wakisema kwamba Mo hana shida na wanalaani vikali wale ambao wanamshutumu Mo. Nimeziona na of course kwa upande wangu mimi siwezi nikajivika eti upande labda niko huku wala huku, lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa nategemea haya yatatokea, na kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba hata Yanga hichi ambacho wanakiona kinatokea kwa Simba wajue tu kwamba baada ya muda fulani kitakuja kutokea pia kwa upande wao, na imeshawahi kutokea huko nyuma, lakini sio kwamba ndo itakuwa mwisho, itaendelea kutoka huko mbele, kwa sababu hii ni changamoto ya kimfumo, si changamoto ya Mo, si changamoto sijui ya Mangungu, si changamoto sijui ya nani wala ya nani. Hii ni changamoto ya hybrid system ambayo ndo inatumika katika ile club ownership models, manake aina ya uchaguzi wa namna vilabu vyetu vinapaswa kuendesha. Manake hybrid unazungumzia majority wanakuwa ni wanachama, alafu mwekezaji au wawekezaji wanakuwa minority, kwamba share kubwa ni ya wanachama alafu kiasi kingine kinaenda kwa wawekezaji. Kwa hiyo maana yake tafsiri ya haraka haraka, wanachama ndo wanakuwa wana nguvu kubwa zaidi kuliko mwekezaji. Sasa hii hybrid model ndo inapelekea matatizo au changamoto katika eneo zima la kuiendesha club. Sawa? Na changamoto ziko chungu mzima, takriban 9-10 kuendelea huko. Lakini changamoto inaanza vipi au inaanzia wapi? Changamoto inaanzia kwenye tunaita member democracy and the governance education system. Manake mfumo wa kutoa elimu juu ya demokrasia na uwajibikaji pamoja na uendeshwaji wa klabu kwa wanachama pale Simba hautolewi. Unajua kuna vilabu ambavyo vimewahi vimefanikiwa na miongoni kupitia hii hybrid system, ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri mpaka sasa ni Bayern Munich, ambayo pia huwa ina makongamano, sijui niite makongamano au nini, ambayo hiyo kongamano linahusiana na kutoa elimu kwa wale wanachama kuhusiana na jinsi gani ambavyo wanapaswa kuwa, kwa sababu wanachama wanavyokosa elimu matokeo kama haya yanakuwepo. Kwa hiyo wale wakina GB, wakina Dr. nani, Dr. nani, kuona mara leo anamsifia Mangungu, kesho anamponda Mo, kesho kutwa anamponda Mangungu, anamsifia Mo, yataendelea kuwepo kwa sababu hawana elimu, wanaendeshwa na hisia. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo matokeo yatazidi kuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu system yenyewe ina changamoto. Alafu sasa ile changamoto inakuwa ni kubwa zaidi kwa wanachama kuelewa, uelewa wao na kujua wapi kuna changamoto ni mdogo. Na ndio maana utakuta katika statements zao wanakinzana. Utasikia Mangungu ndo mwenyekiti alofanikiwa zaidi katika Simba, timu imeenda robo finali, imefika finali ya shirikisho, imecheza robo finali sijui 7, imefanya hivi, imefanya hivi. Lakini muda huo anasifia mafanikio ya mwenyekiti ambayo ni mafanikio ambayo ni ya Simba kwa ujumla. Katika kumdefend utasikia anasema bwana mwenyekiti anahusika vipi kwenye mambo ya operation ya club? Sasa kama hahusiki, kwa nini kwenye mafanikio unamcount? Kwenye operation unaicount body, lakini kwenye mafanikio, kwa hiyo maneno yanakinzana. Si unanielewa? Ni kwa sababu hawana elimu juu ya uelewa wa jinsi gani ambavyo haya mambo yanakwenda, kwa sababu unazungumzia mambo ya kisheria, na ndio maana hapo ukifuatilia hiyo press utaona kuna violation ya mambo mengi ya kisheria. Kuna watu wamekashfu bidhaa za mwekezaji pale, wamefanya reputation, wamechafua, sio reputation, defamation, wamefanya defamation, wamemchafua mwekezaji, wametumia offensive Words kama vile Muhindi, unajua zile, kwa sababu hawana elimu. Sasa hii changamoto inakuja kwenye namna ambavyo timu inapaswa kuwa. Kwa sababu hii interview naomba iwe ndefu kidogo ndugu yangu, utanisamehe, kwa sababu ni interview ambayo inalenga kutoa elimu kidogo. Sasa hili jukumu la kutoa elimu ndio tunaita democracy, membership democracy and tunasema governance education system liko chini ya nani? Hili linapaswa kufanywa na mwenyekiti wa klabu ambaye yeye ndo ana jukumu la kuweza kuwasiliana na wanachama, awafundishe. Kuwe kuna makongamano maalum. By the way, wanachama 50,000 ambao ndio wanahesabika kikatiba sio wengi, unaweza ukawapa elimu na wakaweza kutoa maoni yao na kuweza kuzungumzia au tuseme ile jopo la watu ambao wanaenda kufikisha elimu kwa wale wanachama. Inawezekana kabisa kupitia watu 50,000. Kuwe kuna routine tu ili kuweza kupunguza haya migogoro ya mambo kama haya, especially kuna sehemu mbili. Sasa tuje kwenye changamoto zenyewe za huu mfumo wa hybrid ownership model ambao unahusisha majority wanakuwa ni wanachama alafu minority wanakuwa wawekezaji, kwa sababu 51% ndio wanachama, 49% wawekezaji. Ina changamoto gani? Changamoto ya kwanza ni conflict of interest, mgawanyiko wa kimaslahi. Mwekezaji yeye fikra yake kwamba mimi nawekeza ili nipate return in investment, nipate faida. Wanachama wao hawaangalii faida, wao wanachoangalia timu ipate mafanikio, hawajali kuhusiana na pesa inayoingia, pesa inayotoka. As long as timu inapata mafanikio, basi mambo yanakwenda. Kwa hiyo akili ya mwekezaji na namna ya wanachama wanavyoona haviwezi kwenda sambamba. Hiyo ni changamoto moja kubwa sana ambayo nafikiri watu watabidi wajue kwamba hata kwa Yanga itakuja kutokea mbeleni tu very soon, hata kama sio mwaka huu au mwakani, lakini itakuja kutokea. Lakini jambo la pili, mambo yanakuwa yanaenda taratibu, slow kwenye decision, kwa sababu wanachama ndo wana nguvu. Kuna muundo wa mwekezaji, kuna board of director, kuna upande wa wanachama. Kwa hiyo kutakuwa automatically kutazalishwa kamati ambazo zitakuwa zinahusika kufanya mambo, kuendea jambo fulani. Zile kamati before hazijafanya maamuzi lazima zikae vikao na nini. Kwa hiyo mambo kama usajili, sijui kuuza wachezaji na decisions nyingi ambazo zinahusiana na operations zitakuwa zinaenda slow, na katika mpira wa sasa uharaka ndo kitu kikubwa zaidi kwenye kuendea mambo. Mwisho wa siku nini kinatokea? Lawama zinarudi. Nafikiri ushai kusikia bana Simba kwenye usajili iko slow kwenye nini? Kwa sababu ya hii hybrid system. Umeelewa? Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu, mwekezaji anakuwa ana limited control. Mwekezaji hana kauli ya moja kwa moja, hana kauli ya mwisho. Na kama unavyojua mwekezaji anaweka fedha zake. Lakini muda mwingine ile limited control inaweza ikamfanya kupingwa na wanachama hata kama atazungumza jambo la kitaalamu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku nini kitatokea? Kutatokea mgogoro baina ya upande wa wanachama na upande wa, na hapo hapo itazalishwa tena hasara nyingine ya kushindwa kuvutia wawekezaji wakubwa. Leo hii watu wanasema bana Mo akiondoka, Simba itaendelea, atapata mwekezaji. Lakini wawekezaji pia ni mtu smart. Mtu ukiona amesucceed maana ni mtu smart. Huwa anachukua note kwenye kila tukio. Kwamba akishaona Mo kapitia haya na hivi na hivi na hivi, inaweza ikaja kuwa na ugumu kumvutia mwekezaji mkubwa, kwa sababu mwekezaji mkubwa anahitaji total control, anahitaji kufanya maamuzi, anahitaji nguvu na uhakika wa kuweza kupata faida. Sasa akishaona haya hayapatikani, inaweza ikawa changamoto ya yeye kuweza kufanyaje, kuwekeza, na mwisho wa siku ikaja ikawa ina walazimu klabu kwenda kwa wawekezaji wakati ambao wanaweza wakapelekea timu kushindwa kufanya vizuri kiuchumi. Hiyo ni eneo jingine. Lakini eneo la tano ni kwamba kuna kuzalishwa siasa za tuseme, siasa za kisoka zile ambazo tunaita populism pamoja na politics. Kunazalishwa hizo siasa. Hasara nyingine hiyo, kwamba inafika kipindi maamuzi ya kitaalamu yanahusisha siasa kwa ajili ya kuwafurahisha wale majority, hata kama jambo linahusiana na utaalamu, si unanielewa vizuri. Anaweza akasajiliwa mchezaji mkubwa kwa ajili tu ya kuwafanya mashabiki wafurahi, akarejeshwa mchezaji kwa mfano kama Chama tu, unaweza bana, hata kama si chaguo zuri la kiufundi, lakini akarejeshwa kwa sababu ya kuwafurahisha memba na nini na nini. Hizi ni negative impact ambazo zinapelekea hiyo. Mwisho wa siku unashindwa ku structure ile long term project ya miaka mitatu minne kwa sababu ya hizi populism and politics ambazo zinazalishwa kutokana na wanachama kuwa na nguvu ndani ya club. Hiyo ni athari nyingine. Lakini jambo jingine, Seme utawala unaingiliwa, yani mambo ya kitaalamu yanaingiliwa na wanachama. Unajua issue ya wanachama, wanachama wanatakiwa watoe mapendekezo ya mabadiliko ya sera pamoja, tunaita policy. Lakini wasiingilie mambo ya kiufundi, operations. Sasa mwisho wa siku hawana mipaka. Tunaelewa vizuri? Hawana, na ndio tunarudi kule kule kwa sababu ya nini? Elimu. Hawana elimu. Wanaingilia kila kitu, usajili, sijui mikataba ya wadhamini, mishahara, sijui jambo ambalo haihusiani kabisa na wao. Wao kama wanachama wanatakiwa wadili na vitu vingine, sio kuingilia mambo ya kiufundi ambayo inahusiana moja kwa moja na operations ambazo zinahitaji utaalamu kwenye kuimplement. Jambo ambalo mimi nishalipigia kelele mara kibao. Tunaelewa vizuri bwana? Kwa hiyo changamoto zipo chungu mzima. Sasa hizi changamoto zinazotokea zinapelekea haya mambo kuzalishwa, lakini changamoto kubwa zaidi kunakuwa hakuna uwajibikaji, kwa sababu kuna bodi ya wanachama, kuna bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji, kuna mwekezaji wenyewe. Kwa hiyo kunapotokea mambo hayaendi vizuri ndani ya klabu, lawama zinagawanywa. Huyu atamlaumu Mo, huyu atamlaumu upande wa wanachama, huyu atalaumu sijui bodi ya wakurugenzi. Yani mwisho wa siku hakuna yule mbeba lawama ambaye yupo mmoja. Mwisho wa siku kinatokea nini? Uwajibikaji unakuwa hakuna. Si unaelewa? Lakini kila hasara nyingine ya mwisho ambayo ni kama ya 9 hivi katika nilizozitaja, kunakuwa kuna ule kila mmoja anataka kupata haki ya udhibiti, ile control ya kukaa juu ya mwenzake. Upande wa bodi ya upande wa wakurugenzi, bodi ya wakurugenzi, board of directors inataka iwe ndo juu, final say na nini na nini, maamuzi. Hawa wengine upande wa wanachama nao the same. Kwa hiyo mwisho wa siku nini kitatokea? Kila mtu atataka kuwa juu ya mwenzake, na hapo ndipo inapozalishwa migogoro baina ya mwekezaji na wanachama. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu kwa mtu ambaye anauelewa, tuchukulie ni mwanachama ambaye ana wajibu wa kupambania klabu, kama anaelewa hivi vitu automatically huwezi kumkuta anazungumza haya mambo, kwa sababu the more unavyozungumza the more unavyozidi kufanya ile jambo kuwa worse, kwa sababu mtu akishajua okay, tatizo ni hili, mwanachama yeye kazi yake ni kuenda kutatua kwa akili pamoja na kuhakikisha yeye kama mwanachama anahusika moja kwa moja kuisaidia klabu kutozidi kuingia kwenye migogoro ya muda mrefu. Lakini kwa sababu wanakosa hii governance education system ambayo inamfanya mwanachama kuweza kuapproach mambo kiakili, inapelekea haya mambo. Na hii elimu isipopatikana, kuna changamoto kibao zina nini, kwa sababu mwanachama anaendeshwa kwa hisia, hafanyi mambo kwa kufanya tathmini wala data, hajui mambo ya kifedha, hajui mambo ya mikataba ya masoko, hajui mambo ya kitaalamu, hajui biashara za michezo zinavyofanya, hajui mambo ya kisheria, hajui mambo ya seme sera za hisa au sheria za hisa, hajui. Kwa hiyo mwisho wa siku anafanya nini? Anaingiza hisia katika jambo ambalo linahitaji utaalamu. Mwisho wa siku nini kitakachokuja kuathiri klabu? Maamuzi ya kitaalamu yanaendeshwa na hisia, emotions ambazo nimetaja katika zile hasara za hii hybrid system model. Nikatolea mfano, kwa mfano timu inaweza ikasajili kocha mashuhuri ingawa haendani na falsafa ya timu kwa sababu mashabiki tu wanamjua, ile popularism yake na nini na nini, mwisho wa siku inakuwa hivyo. Lakini pia hawa wanachama wanapokosa elimu wanashindwa kuwa na uelewa mpana wa kuchagua nani wa kuwaongoza, na ndio rahisi kuweza kumchagua mtu ambaye yuko popular baadaye kuja kumpinga wao. Sio, umeelewa vizuri? Lakini wanashindwa kujua athari za uwekezaji ndani ya club. Unapokuwa huna elimu hii, athari ya club ya uwekezaji ndani ya klabu itakusumbua kujua, na ndio maana unaweza kumpokea mwekezaji kama mkombozi, si unaelewa? Na inavyotokea hivyo, maana yake itazalisha kitu kinaitwa yani kumtegemea mwekezaji na kuamini kwamba pasi na yeye klabu haikwendi, au kinyume chake kwamba mwekezaji inawezekana yuko correct, lakini wewe unaona kama anakosea. Mwisho wa siku unaweza ukazalisha zile tunasema chuki ambazo hazina ulazima. Sio, umeelewa bana? Kwa hiyo haya yanajitokeza kwa sababu gani? Kwa sababu wanachama hawana elimu juu ya operations pamoja na namna nzuri ya ndio tunaita hiyo democracy, member democracy and governance education system, mfumo mzuri ambao unawafanya wao kuweza kuwa na elimu ya uwajibikaji, elimu ya kidemokrasia pamoja na uwajibikaji na maendeleo ya club, ambayo nani anatakiwa kuitoa? Ni upande wa wanachama.